Jina langu Siangicha Geoffrey Mtui, mtaalamu wa maabara Kamuhusika Hospital. Hapa ni maabara, sehemu ya kukusanya vipimo kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Na kikawaida tunajua kwamba maabara kuna taratibu zake. Taratibu iwapo mojawapo ni kwamba haruhusiwi mtu ambaye si mtaalamu wa maabara kuingia maabara bila idhini. Na pia maabara huwa inatenga chumba maalum kwa ajili ya kukusanya vipimo kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Na chumba hicho ni kama hichi cha kwetu hapa. Hapa ni sehemu ya kukusanya vipimo vyote kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwa wateja wetu wote wa maabara. Na taratibu ambao tumepanga kwa tu sisi ni tunatumia mfumo wa kompyuta, tunasubiri mgonjwa atume kutoka kwa daktari. Akifika hapa tunamsoma, tunamuita, tunamtoa vipimo kama ni haja ndogo, ni damu au kama ni choo kubwa. Baada ya hapo tunavipeleka katika chumba maalum kwa ajili ya kufanya uchunguzi.
Maabara kwa ufafanuzi mzuri, kwa manake nini maabara? Maabara inaitwa laboratory. Sasa ziko laboratory za aina nyingi. Kuna medical laboratory, maabara ya vipimo vya tiba tu, lakini kuna maabara zingine zipo za dhahabu, za mimea, hiyo tuiache. Leo tunaongelea maabara ya hospitalini ambayo kazi yake hasa ni kutafuta ugonjwa katika vipimo mbalimbali vya magonjwa yanayomwambukiza binadamu. Kija kwa undani sasa, maabara ni sehemu ya kuchunguza, wanasema investigation, au kucheki au kutesti au kufanya analysis, kutafuta undani wa kipimo. Yaani kipimo nikisema na maana kwamba labda wameleta mgonjwa kaleta kipimo chake. Kipimo kinachopatikana kutoka mwili wa binadamu chochote kile ndicho tunakiita kipimo, tunaita laboratory specimen. Kwa hiyo kile kipimo kinaweza kikawa kimetoka sehemu yoyote ya mwili wa binadamu, kinapelekwa maabara kwa ajili ya uchunguzi kulingana na matatizo ambayo dokta amemsikiliza mgonjwa. Baada ya kumsikiliza mgonjwa, dokta anatoka pale, dokta yeye anatoka na maamuzi yake. Maamuzi haya anakuja, tuite kitaalamu, anakuja na clinical diagnosis. Clinical diagnosis manake anasema huyu mgonjwa anaweza anaumwa malaria, au huyu anaweza akawa na kansa, au huyu anaweza akawa na COVID, au huyu anaweza akawa na ukimwi au malaria, magonjwa yote. Ndio kazi ya kwanza ya mgonjwa kusikilizwa na dokta, anatoka na clinical diagnosis. Lakini clinical diagnosis haitoshi kumtibu mgonjwa, haitoshi kabisa. Hospitali zote kubwa duniani bila maabara hakuna tiba ya maana. Kwa hiyo akitoka na clinical diagnosis ambaye anasema mgonjwa huyu anaumwa kitu fulani, kwa maelezo, kuangalia labda alikuwa analalamika nini, kumuona labda amevimba, tunaita kitaalamu, anakuja na symptoms, lakini dokta anaweza kaangalia sign baada ya kumgusagusa au kumpima pima, kumwangalia anavyojitokeza, anakuja na clinical diagnosis. Sasa kuna diagnosis ya muhimu ambayo inatoka maabara, tunaita laboratory diagnosis. Laboratory diagnosis nimesema hospitali zote kubwa duniani, maabara ni njia pekee ya kutoa tiba halisi na kugundua ugonjwa ambayo huyu mgonjwa anaumwa. Bila maabara hiyo hospitali bado haijafikia kwenye kiwango cha kusaidia mgonjwa mpaka akamtatulia matatizo yake. Sasa nizungumze hospitali zote hizi zina medical laboratories, ndio maana tunaita medical laboratory. Medical tukiwa na maana tiba. Maabara zote za tiba zinachunguza kitu chochote, kiungo chochote kutoka kwa mwili wa binadamu.
Chochote. Sasa katika kupata hivi viungo wameviweka katika department mbalimbali. Department wamegawa, kiungo hiki kinaenda department fulani, yani kinaenda sehemu ambayo inajua mtaalamu wake atakuwa pale. Yani kuna department, kuna section, yani kuna mgawanyo, sehemu hii ya ugonjwa fulani, sehemu hii ya ugonjwa fulani, sehemu hii ya vipimo fulani, sehemu hii ya ugonjwa. Kwa hiyo nasema sasa nieleze kwa kifupi department chache tu ambazo zinahusu maabara. Kwanza kabisa kuna kitengo au department ya damu, tunaita hematology. Damu. Hii ni damu ambayo inaenda hematology. Damu inatolewa kwa binadamu. Phlebotomy manake, phlebo manake ni mshipa, inaitwa veins, mshipa wa damu ambayo inatolewa damu. Damu ikitoka pale, uzuri wa damu unaweza ukaenda kila department. Damu inaenda kila department, lakini kuna department maalum inaitwa hematology. Hemu Kilatini manake ni damu, tology ni somo la damu. Kwa hiyo hii ni damu. Ukiangalia chupa hizi, vichupa viwili hivi vimejaa damu. Kwa hiyo itakuja hematology. Hematology wataangalia mpangilio wa damu ulivyo. Binadamu ana damu. Katika ile damu kuna chembe-chembe nyeupe, kuna chembe-chembe nyekundu. Sasa anaangalia zilivyo. Lakini vile vile kuna ka section kadogo kingine kanaitwa blood transfusion. Kwa hiyo unaweza kukuta hematology and blood transfusion. Blood transfusion, kutransfuse ni kuchukua damu kutoka mtu mwingine na kumwekea mgonjwa ambaye amepungukiwa na damu. Kwa hiyo wanapima kiasi cha damu, inaitwa HB kitaalamu hemoglobin. Ikiama imeshuka, hemoglobin kawaida inakuwa kuanzia 13 gram per deciliter, lakini na kuendelea ndio inakuwa kawaida. Lakini ikishuka inabidi kija kama 6, 5 lazima awekewe damu. Kwa hiyo hii ni department ya hematology and blood transfusion. Tunaenda sasa department nyingine katika hiyo maabara ya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali. Nimesema vipimo hivi vinaenda kila department yake, huwezi kuchanganya vipimo vyote sehemu moja. Kwa hiyo hapa tunaenda tena hapa department inaitwa ya parasitology. Parasitology. Ukienda dokta akisema labda una minyoo au una mdudu ambaye anaitwa parasite. Parasite ni mdudu ambaye hawezi kuishi bila kuwa mwilini, bila kuwa tunasema lazima awe na host, definite host, pale atazaliana. Kwa hiyo hiki ni kipimo, hii ni minyoo ipo yote ni minyoo, kipimo chake. Sasa hapo utakuta choo kubwa ambayo tunaita stulu, choo kidogo. Choo kubwa inaweza kuwa na minyoo mbalimbali, lakini choo kidogo inaweza kuwa na wadudu wa kichocho, inaitwa Schistosoma hematobium. Unaona kuna hiyo. Ukitoka hapa, hii tumesema parasitology. Tukitoka department ya parasitology tunaenda department. Najaribu kugawa muelewe, maabara sio kafungu kamoja tu. Maabara imegawanyika katika department mbalimbali katika uchunguzi, na nataka kila mahali awe mtu aliyebobea katika hiyo department. Tunaenda department ya tatu ambayo inaitwa microbiology. Microbiology manake ni wadudu tu, wote ni wadudu tofauti ya parasite. Microbiology wadudu wake wanaitwa bacteria. Microbiology kazi yake kubwa ni kuotesha wadudu. Kazi yake kubwa ni kuotesha wadudu. Lakini kabla hujawaotesha inabidi uangalie kama ni usaha, uangalie kule kwenye usaha kuna nini. Kama ni choo kidogo ambayo urine, uangalie, weke kwenye slides, upake, uangalie wapo hawapo. Ukitoka kuangalia kwenye darubini unawaotesha. Hii tunaitwa kacha. Kacha. Kacha inasaidia nini? Hawa wadudu kwa mfano hii moja hii hapa wameoteshwa, rangi yake unaona kama kaki. Naleta wengine hawa hapa wameoteshwa kwenye chakula chekundu kinaitwa blood agar. Wadudu hao wameota. Sasa kiutaalamu mimi nikiangalia tu hapa naangalia na wadudu hao wanaitwa Klebsiella. Tunajua kuota kwake kunatoa characteristics, kunatoa namna fulani ya kuweza kukuambia ni mdudu gani. Kwa hiyo mtaalamu unaandika. Ukitoka hapa kuna chakula kingine hiki hapa. Hiki.
Hiki ni clade media ambayo imepakwa wadudu. Wadudu hawa wanaona kama ni Escherichia coli. Wadudu wanapenda sana kuambukiza njia mkojo, kwa hiyo wanaota pale. Sasa tunaangalia wameota vipi, ukubwa wake, wana rangi gani, unaandikia daktari kwamba hawa wameota wadudu fulani. Sasa hii department ikifika hapa, wanaweza wadudu hawa wakachukua wakafanyia kuwatafutia dawa, tunaita culture and sensitivity. Kwa hiyo unaotesha hiyo ni microbiology, alafu unawatafutia dawa, unawekea dawa vidonge juu kwenye karatasi juu yake, utakuta wamekufa. Ukikuta wamekufa ujue huyu ndio dawa peke yake. Ukimpa dozi moja tu amepona. Kwa hiyo ni kazi ya maabara ya kumsaidia daktari kumwambia kwamba huyu anaumwa wadudu fulani na dawa yake tiba halisi ni hii. Usipomwambia hivyo, daktari anaweza akatumia dawa kubwa ambayo haimsaidii, itamuumiza mgonjwa. Lakini maabara watamwambia nataka amoxicillin tu, nataka rangi mbili, basi mgonjwa anapona. Tunaenda hiyo, tumemaliza kipande. Lakini nizungumze katika hii department, kuna wadudu wenye rahisi kufa kiharaka, wengine wanakufa hapo hapo. Kwa mfano wadudu wa kisonono, wadudu wa kolera, wanakufa haraka sana, wanachukuliwa kwenye chakula chao, kunaitwa transport media. Inaweza kuwa Stewart transport media au charcoal transport media. Unaweka, unamchukulia usaha mtu hivi, nikuonyeshe hiki kitu kimepikwa, hakina mdudu hata mmoja. Sasa hivi ndio nakifungua mimi nakitumia. Hata kama unaumwa, unachukua sikioni uchafu au mdomoni au matongotongo, unakuja kupaka kwenye chakula. Nasema wadudu wanao kufa haraka, lazima uweke kwenye chakula chake. Unakuja kupaka, unakuja unaweka kwenye incubator kuanzia masaa 8 kuendelea, unaweza kuotesha. Hii ni microbiology department. Sasa nizungumze ukweli, hiyo ni microbiology inahusika bakteria, lakini kuna kabranch ka microbiology ambako kanaitwa immunology, lakini vile vile kuna virology, sorry. Sasa immunology inaangalia vipimo, inapima binadamu kama ana kinga. Kitaalamu tunasema immunology is a study of immunity. Yaani ni kinga, inaangalia huyu ana kinga au hana kinga. Sasa ukiugua ugonjwa fulani, wale wadudu wanaokuuguza wanaitwa kwa kitaalamu antigen. Ukiingia kwenye antigen, kirusi kikuingia kinaitwa antigen, na kila kirusi kitatengeneza walinzi wake ambao tunasema immunity, wanaitwa antibodies. Zile antibodies zitakuja kupambana na kama ukimwi. Sasa ukiangalia hapa, yote nazungumza department, jinsi ya kutafuta ugonjwa ili umpelekee daktari. Hii ni microbiology department. Nimeingia kwenye immunology ambayo sasa inatafuta kinga. Utapata kinga iwapo utapata maambukizi ya ule ugonjwa. Kama ukimwi, ukipata ukimwi utakuja utakuta upate immunity zile, utakuja kupata antibodies ambazo zitakuja walinzi wanakuja kulinda wale. Ukiangalia hiki ni kipimo cha HIV. Hiki kipimo cha HIV. Hiki kipimo ni vikaratasi. Ni vipimo vya haraka vinaitwa rapid diagnostic test. Rapid diagnostic test. Rapid diagnostic test manake ni vipimo vya hapo hapo, sekunde, dakika moja vinatoa majibu. Hii ni HIV. Unamtolea mgonjwa tu damu, unaweka hapa kwenye kashimo haka kadogo damu. Chamaliza, kwani niendelee? Nitamaliza muda. Hiki hapa. Ukiweka damu unaweka na dawa, inaanza kutiririka. Kuna vidirisha hapa tunaita windows. Ikienda hivi hapa kuna dawa humu, ikikutana na hiyo dawa inaonyesha kekundu. Kekundu, ikionyesha kekundu ujue hapo, ukianza kuona kuna dalili ya wekundu ujue hapa mgonjwa tayari.
Ni sekunde tu, ni sekunde tu unamwambia mtu ana ukimwi, mtu ana COVID, mtu ana mjamzito, mtu sijui ana typhoid. Hizo zinaitwa rapid test. Mtu ana sijui kaswende, HIV, hizi zinaitwa zote kwenye grupu ya vikaratasi hivi, rapid diagnostic test. Hiyo ni microbiology and immunology. Sasa kuna virology, virusi, na iko hapa hapa kwenye microbiology. Naenda department nyingine ambayo kidogo ni ngumu sana katika hospitali zetu nyingi hazina. Hii department inaitwa histopathology. Histo manake ni tissue. Tissue manake ni nyama. Ni nyama. Histo ni Kilatini. Ni nyama. Kwa hiyo hizi ni nyama. Mtu ana kansa. Mtu sijui sema kirahisi ana kansa. Anabadilika. Unakuta amevimba. Kwa hiyo inabidi anakata. Au kuna mwasho fulani, inflammation fulani, kuna process, au kuna mtu ana uvimbe fulani wa wadudu. Hii ni nyama ya mtu. Hii ni nyama ya mtu ambayo ni moyo wa mtu. Huyu walitaka kujua huyu moyo wake. Ukiangalia watu tunaokula nyama, ukiangalia unaona mafuta huku, unaona. Utajua kwamba ukikata hiki ukakiweka kwenye, ukakipaka rangi, pathologist ambao wanasema ndio daktari namba 1 duniani, pathologist akaangalia, atakuta, atakwambia mpangilio wa hii nyama kufuatana na seli zake, chembe chembe zake zimeharibika kwa sababu ya ugonjwa huu. Hii ni moyo. Lakini kuna vitu vingi tu, vingi vingi tu. Sitaki kuonyesha kila kitu, sitaki kuwakatisha tamaa. Kwa mfano hii ni cyst fallopian. Hii ni cyst. Cyst ni kwamba nilivimba, lilivimba likaharibu, likatokea labda kwenye vimbe wa kina mama wanaota matezi matezi hapo kwenye inaitwa cyst, labda ovarian cyst, yani kwenye uvimbe, unaona. Kwa hiyo wanatoa kuangalia cyst ile kuna kitu gani, kuna maji, lakini matatizo nini? Ni mwanzo wa kansa au ni mwanzo wa nini? Hii hapa kwenye kizazi cha mama anajua, wanakitoa kwa sababu wameona kishaharibika. Department hii narudia, inaitwa histopathology. Histopathology, histo manake ni tissue. Ni tissue Kiswahili ni nyama. Na nyama huwa zinaugua tena magonjwa makubwa ambayo wakati mwingine sio ya kuambukiza, sio ya kugundulika mara moja. Hii ni department ya histopathology. Sasa tunaenda department nyingine muhimu muhimu. Hii inaitwa biochemistry. Department ya biochemistry ambayo inaweza ikawa na damu, ukachukua damu. Biochemistry, kazi ya department hii ni kupima metabolic substances. Metabolic substances kwa Kiswahili rahisi ni vyakula, chembe chembe zilizoko mwilini kama madini ambayo inamfanya binadamu anapata nguvu au anajengeka au sasa hizi anaweza kawa ni chembe chembe tunazosema labda uric acid, labda kisukari, zote chembe chembe hizo. Sasa unapima labda hormones, vitu vingi, chembe chembe ambazo zimeumbwa na binadamu zikizidi, nazungumzia biochemistry. Bio manake life. Chemistry ni kitu kama madini madini. Kwa hiyo ni madini yenye mwilini yenye kufanya mtu anakuwa hai, ndio inaitwa biochemistry. Bio manake ni uhai. Kwa hiyo yale madini yakizidi tatizo, yakipungua tatizo. Nichukulie mfano, tuchukulie sukari ni dini. Akiwa na sukari nyingi, ugonjwa unaitwa diabetic disease. Kwa hiyo ana hyperglycemia, kwamba sukari imezidi. Ikizidi ataanguka, atakufa, atapata utamua. Ikipungua inaitwa hypoglycemia. Nazungumzia maabara inapima chembe chembe za madini ambayo tunaita biochemistry zinamfanya binadamu awe hai. Ikipungua hizo chembe chembe, matatizo; zikizidi ni matatizo. Kwa hiyo department hii tofauti na department zingine. Biochemistry, ugonjwa unaweza ukizidi kwa sababu madini yamezidi, ikipungua mgonjwa kwa sababu yamepungua. Niseme sukari ikizidi ugonjwa, ukipungua ugonjwa. Kwa hiyo hii inaitwa biochemistry. Kwa hiyo kwa kifupi, sasa hivi teknolojia imebadilika. Zamani vitu vingi vilikuwa tunatumia kutafuta magonjwa. Nirudie kabisa kwamba hospitali isiyokuwa na maabara sio hospitali, sio hospitali. Tiba halisi ya binadamu ni uchunguzi wa maabara. Sasa watu walianza, hii ni darubini, ni kipimo kikubwa hiki, ni kipimo kikubwa cha kuangalia wadudu, cha kuangalia nyama ile seli zake zikoje, cha kuangalia mpangilio wa damu. Kwa hiyo darubini ni chombo muhimu sana sana katika maabara. Narudia, darubini inapima wadudu gani? Sura. Darubini inapima sura ya damu. Darubini inapima sura ya nyama ilivyo, nyama ya binadamu ilivyo, seli zile. Kwa hiyo watu wataalamu wote niliozungumza wengi wanatumia hii labda biochemistry. Nimesema darubini ni chombo muhimu kwa ajili ya kutafuta maradhi katika vipimo vilivyotoka, kiungo kimetoka kwa binadamu, iwe choo kubwa, iwe damu, iwe sijui nyama. Lakini niseme ukweli, darubini zipo za aina nyingi. Darubini ya kutafuta wadudu wanaitwa virusi. Hii darubini ya kawaida, zipo ordinary microscope, zipo zingine zinaitwa fluorescent microscope. Darubini pekee ambayo inaangalia virusi inaitwa electronic microscope. Kwa hiyo ni tofauti, ni kubwa, ni mamilioni. Tanzania inawezekana ziko 3 4. Labda nitoe uhakika wa majibu kutoka maabara. Yana uhakika gani? Niondoe wananchi wasiwasi. Wengi wanasema majibu sio mazuri. Majibu yanayotolewa maabara ni majibu ya kimataifa. Majibu yale ukiyapata wewe leo hapa KAM, maabara ya KAM au Muhimbili au hospitali yoyote, unalinganisha na majibu ambayo yameshatoka dunia nzima. Kwa hiyo kunaitwa controls. Kwa hiyo maabara nzuri zote lazima zinakuwa tayari na majibu. Kwa hiyo ni kulinganisha tu. Ndio maana majibu ya maabara nzuri lazima kuwe na international inaitwa control test zipo. Kwa hiyo unalinganisha, niseme hilo. Na ndio maana watu tunakuwa na uhakika ya majibu ya maabara, kwa sababu analinganisha majibu yake, analinganisha na majibu aliyofanyia uchunguzi dunia nzima.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.